Jambo na karibu mtazamaji wa Zone Media, uko nami Victor Moshi. Mvutano wa kidiplomasia kati ya Cambodia na Thailand unazidi kuchukua sura mpya ya vuguvugu huku juhudi za mazungumzo zikisuasua. Takribani raia 5,000 wa Cambodia wamelazimika kuhamishwa kutoka vijiji vya wilaya ya Banteay Ampil mkoa wa Oddar Meanchey kufuatia mapigano mapya ya mpaka yaliyoibuka wiki hii. Taarifa za Al Jazeera zinasema pande hizo mbili zimekuwa zikijaribu kurudisha mazungumzo kupitia tume ya pamoja ya mipaka, ambapo mnamo Juni 14 zilipata maendeleo fulani kuelekea suluhisho la kudumu. Hata hivyo, licha ya makubaliano ya kurudisha wanajeshi kwenye nafasi zao za awali yaliyofikiwa tarehe 8 Juni, mapigano yameendelea na kusababisha majeruhi kadhaa na uharibifu wa mali. Cambodia ikionekana kukosa imani na mazungumzo ya pande mbili, tayari imewasilisha masuala ya mpaka katika mahakama ya kimataifa ya haki ICJ, huku ikitumia mbinu za shinikizo la kiuchumi ikiwemo kupiga marufuku bidhaa za kilimo kutoka Thailand. Wataalamu wa siasa wanasema hatua hii ni jaribio la Phnom Penh kupata uungwaji mkono wa kimataifa na kuonyesha kuwa haina nia ya kuendeleza vita, lakini badala yake inataka haki kupitia mifumo ya kisheria. Hata hivyo, mapigano madogo madogo yanaendelea na kuna hofu kuwa mzozo huu unaweza kugeuka tishio kubwa la kikanda kama jitihada za mazungumzo zitashindwa. Hali hii inaacha maelfu ya raia kwenye kambi za muda, huku hatima yao ikibaki mikononi mwa maamuzi ya kisiasa na kidiplomasia ya viongozi wa pande mbili. Video mbalimbali zimekuwa zikionyesha mashambulizi ambayo yanafanyika kati ya Cambodia na Thailand, huku wanajeshi wakirushiana risasi pamoja na makombora ya hatari katika mipaka hiyo. Kuhusu mzozo huu wa kihistoria, chanzo cha kupigana kati ya Cambodia na Thailand ni mchanganyiko wa sababu za kihistoria, mipaka na siasa za ndani kama ifuatavyo. Sababu ya kwanza ni kuhusu migogoro ya kihistoria na ya mipaka. Mzozo mkubwa unatokana na hekalu la Preah Vihear na maeneo yanayolizunguka, ambapo ICJ, mahakama ya kimataifa ya haki, iliamua mwaka 1962 kwamba hekalu liko ndani ya Cambodia, lakini maeneo ya ardhi yanayolizunguka hekalu hayakupimwa vizuri. Lakini vile vile mipaka mingi ya Cambodia na Thailand iliyochorwa na wakoloni wa Faransa karne ya 19 na mapema karne ya 20, jambo ambalo Thailand inaliona haikuwa sahihi. Mtazamaji wa Zone Media, jiunge nasi kwa taarifa zaidi, tutakuletea kile ambacho kinatokea katika nchi ya Cambodia pamoja na Thailand, huku mapigano makali yakiripotiwa kuendelea. Jina langu naitwa Victor Moshi.